Guys, I want you to look on this video. Majamaa wameamua ati ku sex. Imagine wana sex hadi ng'ombe ya shule. It's so unfortunate for litein boys to do this one. Na hii kitu sijui what happened to litein boys hadi wakaamulia wafanyie ng'ombe hivi. Ukiangalia hii zaid, huyu mzee ameamka asubuhi, huyu ni mwalimu wa shule. Venye aliamka asubuhi akapatana na ng'ombe ya shule imedinywa, majamaa imedinywa, ng'ombe imedinywa mpaka imeshindwa kuamka. Ai, majamaa, litein boys just decided to expose everything. And this is shame to parents bana. Asa, imagine having students wanafanya mambo ya kutomba wanyama kutoka kwa matako, kutoka nyuma, wanatomba, imagine wanadinya ng'ombe, wanadinya wanyama. Ai, it's so hii kutu ya kukaa na shule single school, ati this is dead school, this is boy school, ona the cause now. Hao wangekuwa na wasichana at least hawangefanya haya. Majamaa, nataka msikize. Ukiangalia after jamaa wameamua kufanyia wanyama everything, they decided to cook. Yaani waliamua wapike wakule, kwa sababu ile kazi wamefanya ilikuwa kazi ngumu sana.
Kazi tu ni kutumia vitu za mamode tu.
Kazi ya kutomba wanyama, kazi ya kuchoma shule, kazi ya kufukuza walimu.
Hizi zote. Cheki.
Ai, majamaa, by the way, I want to open the full episode.
Naona sawa vitu tunafanya.
You see how it started. I want you to see how it started. Ndo mjue hao majamaa walikuwa wamejipanga kitambo.
Hiyo nyama hizo ni miguu bana, hiyo hakuna nyama hapo.
Hii haikuwa kitu ya kukosa kujipanga. Hii ilikuwa ni kitu ilikuwa sponsored na ni kitu ilikuwa imepangwa.
Njoo.
Na ukiangalia hizi video vizuri, huenda these are not school students. See how it started.
Ushatoa basi. Hey.
Toka mbele, ona.
Njoo. Cheki basi bana, nganya. Eti nganya, cheki break bujo. Eh, noma.
Nganya, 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 nganya.
Noma, career choice. Basi imeenda. Eh, kwani anaua kuendesha bana? Eh, imeangukia kwa trench. Eh. Na amepenya. Eh. Eh. Huyu msee ni mnyama bana. Kwanja kuendesha. Kijana ni mnoma. Kai. Eh.
Wewe unazaa mtoto unaona ni kama umebarikiwa, ni kama umepata baraka. Sijui kunaendaendaje, unajikuta umepeleka huyo mtoto litein boys. Na kwa sababu economy ni mbaya, unaenda unabembeleza principal, unamwambia utapeleka kuni, mahindi na mboga kama school fees. Wakifanya strike, ukiingia kwa mtandao unaona kijana yako ndiye amevaa nguo ya watchman, anakarangia wengine mayai kwa jikoni ya principal. Aya, kidogo kidogo unasikia kuna vile gari ilienda ikawashwa, sijui waliwasha washaje, ikatoka penye ilikuwa parking na hata injini ilipotea, na unasikia ni kama ni kijana yako ndiye alifanya hivyo. Aya, unasikia CCTV, hard disk ya CCTV ilipotea na mtu alionekana akiingia kwa control room ni kijana yako. Wakati ng'ombe ya shule ilitolewa penye ilikuwa ikafungwa miguu ikakamuliwa, maziwa ikapika chai, unasikia kijana yako ndiye alisababisha hiyo kazi. Alafu sasa unajiuliza, hata hii 1 million yenye nasikia kijana yangu ndiye alionekana akifungua safe, Nitatoatoa wapi ndio nirejeshe shuleni? Ndio unajiuliza, ni mtoto nilizaa ama nilizaa kifo yangu? We? Ndio unajiuliza sasa, huku unaanzia anzia wapi? Unaanzia anzia wapi? Ah? Sasa engine alipeleka wapi? Sasa ndio unashangaa huyu mtoto na si wawachwe tu waangalie mechi. Wacha tu wa watch mechi. Ikiwezekana hata wawachwe wapige mechi sasa. Kwa sababu sasa utafanya nini? Na hawa vijana vile ni mnawaona hivi. Eh? Watamaliza hiyo shule ikiwa watamaliza. That is. Hawa vijana wakitoka huku nje wapate hakuna shule ya kuchoma. Watachoma nini? Eh? Huku nje mnajua vizuri hatuna principal. Ule principal tuko na yeye ni baba ya Shalini. Mnajua hivyo. Baba ya Shalini ndiye principal huku nje. Sasa nyumba ya principal huku hatuna, tuko na State House. Hao vijana mnaona penye wataenda kupika. Eh? Mtaona zile ng'ombe wataenda kukamua, sijui kama ziko huko zile za pembe kubwa. Eh? Sasa hawa vijana mnaona wakitoka huku nje wakiachiliwa, unaona zile vitu watakuja kufanya. Eh? Saa hii kama we ni mzazi wa litein, iko shida. Iko shida kabisa. Eh? Hawa vijana wakiendelea hivi tuko na tabu. Rubbish.
Litein High School ra. Litein High School ria. Litein High School makofi. Makofi tena. Yes. Wazazi, si mlisema watoto wenyu wasiguzwe, si ndio? So mlipe tu kama mume. Unaona hivyo venye mlipe kama mumenyamaza. Wenye mnasema, "Oh, it was just a 90 minute," they were allowed to watch the football. And then ikafika hiyo siku, and by the way, maandamano inakuwaga imepangwa tangu kitambo, unangojanga tu kitu tu hivi itrigger so that mjifanye. And ukiangalia hawa watoto wanakaa watoto normal. Wanakaa watoto wa kawaida, eh? Wanakaa watoto wenye hadi walikuwa wanataka kwenda kuvunja nini dormitories za watoto wa wasichana waingie huko. Watoto walibaka mpaka mang'ombe mpaka mambuzi, au ni mnaita watoto? Those are criminals. Na wazazi mutalipa. And if not, hata kama mtasema mtatransfer watoto, bado at the end of the day you will have to go to the other school and pay for their requirements. At the end of the day you will pay. Yeah? So tulikosea wapi? Where did the rain start beating us? When we said watoto hawafai kukuwa disciplined. We are not Americans. We are not white kids. Sawa? So the way we function, the way our brain functions and the way white kids function, si same. Watoto tu wachapwe. But anyway, juu mlisema watoto wenyewe wasiguzwe. By the way, unajua hiyo kitu mnadhani eti inaumiza walimu. No, siku hizi walimu wana enjoy life. Yes, siku hizi walimu wana enjoy life. Hawana time ya TO ya kubishana na watoto wenyu, sijui kuwachapa au sijui kuwa discipline. Because they know it is just a system. Watoto wao watakuja wapite waende. At the end of the day ni wewe utabaki na mtoto wako ambaye ni jambazi. So msidhani eti walimu siku hizi ati they are suffering, ati yo sijui walimu wanasikia vibaya wachapi watoto. Hapana, walimu wana enjoy. Teachers are enjoying. Wanakuja class, mtoto wako ashike ama asishike, hiyo ni shauri yenu. Hey.
Wanafunzi wa Litein Boys. Yaani mpaka miongoni mwenu kuna madrivers. Eh? Yaani kumbe watu wakienda holiday wengine mnakwanga madrivers wa Super Metro. Because tell me how mliendesha hiyo gari alafu mkaenda na engine ya gari surely. Hey, majenzi. Yeah? Alafu ninajua tu wale wenye walikamua ng'ombe au ni ma students wa agriculture au ni wanafunzi wenye wanafanya agriculture. Wenye walienda wakachukua safe wakavunja au ni ma student wa business studies. I'm very sure. Wenye walienda kwa CCTV control room wakachukua sijui hard drive au ni ma student wa computer studies. Yaani hapo shule kila mwanafunzi na subject yake walikuwa wanafanya tu kazi yenye yani surely. Yani mliamua tu yani We. Sasa wale wanafunzi wa home science waliamua kwenda kupika chapati na mayai kwa kitchen. Si ndio?
Then the rest wakaamua tu kuvunja kila kitu yenye ilikuwa hapo. Wanafunzi wa Litein, yani mliamua tu, yani kila mtu na department yake. Watu wa computer ni huko. Watu wa business wako kwa safe. Watu wa agriculture ni kukamua ng'ombe, mnanyedho kunyedho, eh? Anyway, mi nilikuwa naambia walimu au wanafunzi msishughulike na wao. Tabia yao ikiwa mbaya, shauri yao. Kama ni mzuri, shauri yao. Nyinyi chenye mfanye, nyinyi mfunze. Wakati wenu wa kwenda shule, wa kwenda nyumbani ukifika, nyinyi mwende nyumbani. Si ni wazazi wao waliamua kwamba hakuna kuchapa mwanafunzi, hakuna kupiga mtoto wao. Sawa? Si saini wao ndio wanaenda kulipa hiyo pesa, sio nyinyi. Wewe shughulika na mtoto wako kwa discipline. Kwa shule we mfunze. Akitaka kushika ashike, kama hataki muache. Results zitakuwa ni zake. Akikuwa mwizi in the near future na kuja akuibie, shoot matako yake mpaka akufe. Sawa? Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Si ati asiyefunzwa na mwalimu, ati asiyefunzwa na mwalimu. Hakuna asiyefunzwa na mamaye. Mama yake alikataa kumfunza. Wewe mpatie tu mathematics, chemistry, biology, akitaka kupita apite. Akitaka kupita apite, kama hataki awache. Mnanisikiliza? Hey, Litein boys, yani mliamua tu kukamua ng'ombe.